Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Sawa, jitambulishe jina lako na kuhusiana na mchezo wa leo.
Jina naitwa Rajabu Yasini Mapunda, maarufu hapa Milingotini Kikeri. Kuhusu mchezo wa leo, mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu yale ni mashindano makubwa, mashindano ya klabu bingwa, hakuna asiyejua, mashindano yalikuwa mazuri na matokeo tuliyopata kwa leo si mabaya.
Sawa, kupoteza mchezo kwenu imekuwa kama ni matumaini mabaya kwenu na isitoshe tayari na mnaenda kujijengea CV, lakini dakika za mwisho mmeenda kusawazisha kupata hii draw. Unawaambia nini mashabiki wenzako?
Mashabiki wenzangu nawaambia matokeo tuliyopata leo ni mazuri kwa sababu Simba tumecheza ugenini, hatujacheza nyumbani.
Okay.
Tena matokeo yenyewe tumepata matokeo chanya ambayo ya kwamba ni draw ya magoli, sio draw ya bila kufungana. Kwa sababu ingekuwa kama tumepata matokeo ya bila kufungana, ingekuwa kidogo kwetu shida, lakini matokeo ya draw ya 2-2, maana yake tukija kwetu si sare tu inatutosha, sare ya bila kufungana, sare ya 1-1, Simba tunasonga mbele. Kwa hiyo halina shida.
Mlionekana mmepoteza sana mpira wenu, mmepoteza sana na mmeshambulia vya kutosha, lakini mmepoteza sana magoli. Ni kwa nini?
Ile ni wa striker wetu walivyocheza tu, hawakuwa makini mbele, tumepoteza nafasi nyingi, tuliwamiliki kila idara, tumecheza position nyingi sisi kuliko wao, lakini ni matokeo ya mpira, ipo hivyo kukosea, lakini kiuhalisia Simba tumepata matokeo chanya katika mchezo wa leo.
Sawa. Kwa watani wenu wa jadi tayari wameenda kufanya vizuri na wamefanya vizuri vya kutosha. Unawaambia nini kwa upande wenu watani wenu wa jadi hawa?
Nawapongeza kwa sababu wamepata matokeo mazuri na wenzetu, lakini kwa kuwasifu moja kwa moja siwezi kuwasifu kwa sababu wapinzani wamepata timu nyepesi mchekea, kwa sababu kama ingekuwa timu nzuri ile wangecheza kwao, kwa sababu wale si wa Sudani, wale ni wa Sudani. Iweje wameenda kucheza Rwanda? Maana yake kwao hakuna nini? Hakuna ligi. Maana yake wamecheza na timu ambayo hata ligi haina. Ukiwaulizia kwa mfano Sudani wako nafasi ngapi kwenye ligi yao, hakuna atakayenijibu hapa. Maana yake wamecheza na timu ambayo haina hata kwao. Ni kawaida kupata matokeo kama yale kwa wao.
Inabidi ni timu nyepesi sana.
Ni timu nyepesi sana Sudani, hakuna ligi. Nani anaweza kuniambia kama Sudani kuna ligi sasa hivi? Hakuna hata mmoja. Na wale wako nafasi ngapi kwenye ligi yao? Maana yake hawachezi mpira. Ndio maana wamekimbia kwao, wameenda kwenye nchi ya jirani kwa ajili ya kucheza mechi zao, kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Wasipokwenda watafungiwa, ndio walichokifanya wao.
Neno la mwisho la kumalizia labda kwa mashabiki wa Simba.
Neno la mwisho naloambia mashabiki wa Simba ni kwamba Simba imecheza vizuri, kocha yuko vizuri, hakuna kumlaumu kocha kwa sababu kama ni kocha amepanga kikosi cha mwanzo, kikosi cha pili, timu imekwenda vizuri, tumewashambulia kila idara. Tumecheza sisi Simba kila idara. Sasa mtu anatokea anasema kocha hafai, huyo hafai yeye, sio kocha. Nafasi zimepatikana clear, tulikuwa na wala 4 mpaka 5. Kwa hiyo ni matokeo ya mchezo, tuangalie mbele. Na nina uhakika kwa uwezo wa Mungu, kwa Mkapa hatoki mtu.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.